Ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha. Asa rabbukum an yukaffir ankum sayiatikum wa yudkhilakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar.
Kijana, kwa nini unapiga makelele ikiwa wafu wamepumzika?
Ndugu yangu, mimi sipigi kelele, nasoma maneno matukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alafu ndugu wa marehemu huyu ndiyo amenituma kuja kufanya kazi hii kwa ajili ya kumsomea kisomo. Na wewe ni nani ambaye huyajui hata maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Leo nikupe kisa kidogo.
Kaburi, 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 kaburi. Kisa kidogo ndo jina langu, visomo na dua ndo kazi yangu.
Nadhani kikao hichi cha leo kina mambo mawili, na kati yenu nadhani hamna asiyefahamu kuwa kesho tutakuwa na kisomo cha marehemu baba yangu mimi ambaye nyinyi ni babu yenu. Moja. Pili, inahitajika sasa apatikane shehe kwa kuweza kumsomea kisomo. Kati yenu kama kuna mtu anamfahamu shehe, nilikuwa namhitaji apatikane.
Ah, baba. Yaani baba yangu uko unakoelekea unakuja kuzeeka vibaya. Kwa sababu kutafuta shehe tu, watoto wako wakubwa unao, usitafute wasitafute watoto eti mpaka kikao. Tuache kazi zetu babangu. Mbona tukosea baba? Unataka tuongee vibaya useme tunakutusi?
Mdogo pamoja na mdogo wangu Aisha, mimi nahisi tunavyoendelea hapa kuwa na mawazo na kuonesha huzuni, hatutaweza kupata msaada wa aina yoyote, isipokuwa hapa cha kufanya inapaswa tufanye maombi kwa Mwenyezi Mungu ili mgonjwa aweze kurudi kwenye hali zake za kawaida.
Ni kweli kabisa mwanangu, ulichokiongea kiko sahihi, na sikufikiria kabisa kama unaweza kuongea maneno haya kwa ukubwa ulionao. Kilichokuwepo kwa wakati huu, tumwombee dua mama yako aweze kupona ili arudi kwenye hali yake ya kawaida.
Jamani, mimi kama alivyosema dada, bado kidogo mpaka kikao. Mimi na mambo yangu, mimi nataka leo kwenda zangu kwenda kushona. Alafu baba, sio kila kitu tu tukae kikao hivi, majirani sasa watatufikiriaje?
Ngoja kwanza. Unajua mnapoongea na mtu mzima kama huyu lazima mtumie busara, sio mnapayuka payuka. Mbona mnajilesi eh? Mbona mko speed hivyo? Mzee wangu, twende chemba mara moja.
Mimi naona tunacholeshana tu hapa. Mimi ngoja nitafute vichenji vyangu nikapange zangu.
Lakini mama mdogo na kaka, wahenga alisema Mungu hakupi kitu kwa maombi, lazima kuna kazi ya ziada kuifanya.
Mdogo wangu Aisha, ulichoongea kama umetupa fumbo, kwani umemaanisha nini kuongea?
Vipi?
Kama kawaida. Vipi kampu?
Kama kawaida. Shikamoo mdogo wa kimama.
Marahaba za utokako.
Ulipotoka kama unavyoona.
Shikamoo kaka.
Marahaba japo. Shado bi mkubwa yuko wapi?
Ndugu yangu, ungeanza kwanza kukaa chini, baada ya hapo ndo ungeulizia kuhusu mama. Lakini unapofika na kusimama hivyo, bi mkubwa unamsalimia hivyo ukiwa umesimama, inakuwa sio kitu kizuri.
Nikae chini au vipi? Mimi nimepigiwa simu mama anauma afu nikae chini. Mama yuko wapi Shado?
Sasa mzee wangu bwana, mimi ninachosikitika kitu hiki kimoja, Unajisahau sana. Yaani unajisahau kama mimi ndio mwanao ambaye mwenye knowledge, mwenye henging. Eh? Umeona? Yaani unajisahau kipindi kile cha nyuma akina mzee Silimu anakucheka, unaenda kutoa ada, unauza mashamba yako kwa ajili ya kunisomesha mimi mwanao. Ningekuwa hata rais, nimekosa urais basi hata waziri mkuu, nimekosa waziri mkuu basi hata udiwani. Umeona? Sasa mimi sijakuita kwa ajili ya kukulaumu wala kukuhukumu. Kwa swala lile la yule shehe ambao niliongelea pale, mimi shehe naye.
Huyo shehe anaitwa nani na anapatikana wapi?
Yuko hapo kijiji cha pili, anaitwa Shehe Chagama. Kwa hiyo ili jukumu hili kwa naomba uniachie mimi mzee wangu. Jambo dogo sana hili.
Mwanangu, huyo shehe ulioko naye elimu anayo? Alafu isitoshe ni jasiri.
Kwa jinsi ninavyojua mimi yule shehe, hilo limekwisha hilo mzee wangu.
Sawa mwanangu, mimi nakuamini wewe, na kwa kuwa unanithibitishia hilo, hii kazi nakuachia wewe.
Basi hilo limekwisha mzee wangu. Hilo jambo dogo sana hilo mzee.
Sawa, hali ya bi mkubwa jana ilikuwa mbaya sana, hivyo tukashauriana na mama hapa, tukaona ni bora tumchukue tumpeleke kwa Sheikh Chagama.
Sheikh Chagama? Naona poa mdogo wangu Shado. Mdogo. Naona poa Shado. Hospitali hakuna. Vituo vya afya hakuna Shado, au vipi?
Kaka, hatumaanishi kwamba vituo vya afya hakuna, hospitali hakuna, lakini mumo tunaposema kunahitajika pesa, na sasa hivi si hali zetu za hapa nyumbani haziko sawa. Wewe uko tu Dar es Salaam unafanya maisha yako yanaenda, unavaa unapendeza, lakini sisi unatuona hapa kibanda mpaka leo ikapiga talaka. Hiyo hela ya kumpeleka bi mkubwa hospitali tunaitoa wapi? Na ukija kuangalia mimi mwenyewe hela sina, mdogo wangu Aisha hela hana, mama mwenyewe ndo kama unavyomuona hela hana. Hiyo hela sisi tunaipata wapi? Kwa hiyo tukaona ni bora tumpeleke kwa Sheikh Chagama kwa sababu kule huwa mara nyingi anawaombea watu maombi bure.
Bandaenda mdogo wangu au vipi? Shado, sendende. Sikia nikwambie. Nuka twende kwa Sheikh Chagama.
Lakini kaka,
Oya wewe, hakuna cha lakini, usinifanye mimi mtu mdogo mdogo wangu. Unanielewa? Hata uko hospitali napotaka kumpeleka, jua kwamba anatumia hela. Shado, usiendeende mdogo wangu. Kuona unapoa au vipi? Wanifanya mimi mtu mdogo Shado, sikia.
Okay, basi saa ngoja nikupeleke.
Oya, hamna basi sasa hivi inuka twende kwa Sheikh Chagama. Peleke kwa Sheikh Chagama.
Nisubirieni.
Mdogo. Ndugu yake mama. Uko usije. Ni safari haikuhusu.
Acha kupiga kelele mdogo wangu. Yaani kinachokuja kuniuma mimi, kwa nini atoke baba na kaka? Kwa inamaanisha mimi na wewe sio wanaume. Kwa katika kikao kile pale sisi hatuhusu.
Eh bwana, tulia bwana. Tumetoka kusali sasa hivi kukupelekeni shule hapa. Kutamshani mpaka barabara, alafu pia kelele. Usinivuruge na wewe.
Shehe amepatikana. Kwa hiyo kwa sasa kikao ninakifunga, kitarejea baada ya shehe kufika.
Kisa kidogo ndo jina langu, visomo na dua ndo kazi yangu. Sitaki chochote kwa waja wako, nikiamini utanilipa we Mola wangu.
Habari za saizi ndugu yangu.
Safi.
Samani, nipo hapo ndani ya kijiji, kuna mtu nilikuwa namtafuta sana.
Ni mtu gani wewe?
Almaarufu sana anaitwa Sheikh Chagama. Ni mtu ambaye anatibu sana kwa njia ya kisomo na kitabu, yani kidini zaidi.
Kakaangu, mimi huyo bwana Chagama sijui ni Sheikh Chagama, mimi simfahamu.
Brother, niko tayari kukubadilisha hata maisha yako kwa gharama yoyote ile, nimpate tu Sheikh Chagama. Naomba unisaidie wewe na familia yako kwa ujumla na kubadilisha maisha. Na shida naye sana pia.
Sawa, mimi ni mkubwa kwako na wewe ni mdogo wangu na utabaki kuwa mdogo kwangu. Sawa? Nimekulea mwenyewe. Unajizima data, si ndio? Nimekutawazisha mwenyewe mpaka leo unapata akili yako. Wewe ulikuwa kunituma mimi? Mimi ndo nakutuma wewe. Wewe ndo unatakiwa uende kule ukasafishe mahali makaburi na sio mimi. Nimemaliza. Hiyo nimeongea kama kaka.
Kaka, tambua mimi ni mtoto wa kike. Siwezi kwenda kufagilia makaburi ya wazazi wetu nikiwa niko mimi peke yangu. Wewe ni mtoto wa kiume ambaye unapaswa kwenda kufagilia makaburi ya wazazi wetu. Mimi ni mtoto wa kike, nitaendaje kufagilia makaburi? Sawa kaka, natambua mimi ni mdogo kwako, lakini hilo jukumu ambalo mimi unanipa ni zito. Basi kama mimi kwangu itakuwa zito, wewe hutaki kwenda, mwambie kaka.
We, chunga kauli yako. Chunga kauli yako. Mimi siwezi kwenda kufagilia makaburi, unanisikia? Kwanza mundani hakuna hata mtu mmoja ambaye unampata mundani. Si unanielewa? Alafu mundani mwataweza kumtuma Punje akaenda akafagilia makaburi wakati wewe upo. Wewe ndio utaenda kufagilia makaburi. Au kaka unasemaje?
Eh, kweli. Wewe ndio unatakiwa uende.
Ndugu zangu, kwani kinachofanya mgombane ni nini? Yaani mnagombania kwenda kufagilia makaburi ya wazazi ambao wametuzaa mimi pamoja na nyinyi.
Dada bwana, kama unataka kunisaidia mimi, wewe nisaidie. Na ni kweli kwamba mimi maisha yangu ni magumu sana, mimi na familia yangu hatujielewi. Yaani sielewi kabisa pale nyumbani. Sasa kwa hilo ambalo unalizungumzia, kusema kwamba unaweza kunisaidia, nisaidie hata pesa kidogo. Na katika hili nina imani utajifunza jambo, kwa sababu utalipwa na Mwenyezi Mungu.
Ndugu yangu, sipo tayari kukusaidia kwa matatizo yako, ila niko tayari kama utaweza kunisaidia kwa matatizo yangu, nipo tayari kukubadilishia maisha yako wewe na familia yako.
Huyu jamaa anaonekana ni mgeni kweli hapa katika kijiji hiki. Sasa basi, huyu lazima nimwendee kwa wanangu, na nikishafika kule kwa wanangu, tukienda pale mbele tunakamata, tunafinya, na baada ya kumfanyia hivyo atakuwa ameshajifunza jambo katika hili. Hebu ngoja nimwache kwanza.
Nyinyi ni wakubwa zangu, nadhani najifunza nini kupitia nyinyi. Basi sawa, mimi nitaenda kufagilia makaburi.
Mdogo wangu, umeongea kitu kimoja binafsi yangu kimenigusa sana ndani ya moyo wangu. Mdogo wangu, nitumie fursa ya kuomba samahani. Acha mimi niende nikafagilia makaburi ya wazazi wetu. Ndugu zangu, naona nitumie fursa hii ya kuomba samahani. Mimi nipo tayari kwenda kufagilia makaburi ya wazazi wetu.
Safi. Mambo kama hayo, mwanaume kuchangamka. Wewe mdogo wangu nenda kafagilia makaburi, ruksa. Muda wote tunabishana bishana bwana, kumbe yupo kijana anaenda.
Lakini kaka, si mngetoka wote mngeenda kusaidiana kufagilia makaburi ya wazazi?
Kelele wewe. Mtu akajitolea anaenda kufagilia makaburi, lakini keke mngetoka kwenda kusaidiana, tusaidiane nini? Mdogo wangu, kila la heri. Wewe, mimi naenda barabarani. Kuna utafuta mpango wa mboga. Angalia ugali uponde. Sawa? Eh? Nikirudi mambo haya. Oh. Kanigomboa. Maana kiloko kile kafanya ndu ndu ndu. Wewe mimi nikafagilia makaburi. Nikutana na mizimu huko. Huyo babangu yeye kama amefariki wazazi wangu hata dua sijawafanyia mimi. Nenda kunitokea huko singoa kazi.
Oya, Sema nini?
Naam.
Karibia watu wenzetu chini hapa, naona hapa kushakuwa michoresho tu. Alafu tunajua sikia mazingira ya bondeni.
Ni lodufu.
Kuna mazingira tukagonge na mpaka tukirudi hapa kila kitu kishaenda sawa.
Tatizo mwanangu, unapenda sana kubati sana. Umemsikia baba pale kasema kwamba kikao bado hakijaisha. Tunamsubiria shehe akifika, kikao kinaendelea. Kwa hiyo mimi naona tumsubirie shehe akifika, tukimaliza kikao ndo tutaelekea huko bondeni.
Wewe unamwona mwenye mzee Fadha yenyewe hapa. Kamchukua blaza mkubwa yule, kaenda naye chooni. Wewe unafikiri hapa kitakuwa kuna nini?
Sasa wewe Gado, situkijua, kuna hujui kwamba Nguzo ni chawa? Yule Nguzo chawa faza. Na ndio maana muda wote anajifanyia ni mtu mwenye akili zake, kumbe ni chenga tu ambaye hamna kitu. Unaelewa vizuri? Wewe subiria, kikisha kikao natoka.
Ah, sema nini? Wewe bishubishi wako ndio maana kuna majambo santimu yanakupita. Sababu unakumbuka siku zile bondeni kule. Hivyo hivyo tumekosa mchele kwa sababu yako wewe.
Gado, yani sisi tukitoka tukaelekea kwa bondeni, hatumkomoe Nguzo. Ila tutamkomoa nani? Baba. Na unamjua mwenyewe mzee. Kwa hiyo yani ugomvi mwingine tuuepushe. Tusubirie kikisha kikao tutaelekea huko, si majira saa 7 saa 7 huo tunawahi tu mwanangu.
Karibu.
Fresh.
Maiti. Maiti.
Subhanallah. Subhanallah.
Alo. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Jina langu naitwa Nguzo. Ni mtoto wa mzee Mbijika. Shida yangu tulikuwa tuna uhitaji wa kisomo hapa nyumbani, na ndio lengo la kukupigia shehe wangu. Sasa sijui unaweza ukafika kwa ajili ya mazungumzo?
Ni sawa, naweza kufika, lakini kwa sasa naelekea katika chumba cha dua, hivyo nitakapotoka nitakwambia ili niweze kuwasili.
Basi sawa, mimi nakusubiria. Endapo utakuwa tayari utanijulisha ili nikueleweshe mahali nilipo. Sawa, nikutakia asubuhi njema.
Na kwako pia.
We Salma.
Abe.
Wapi leo
Dada, mimi naona sasa hivi muda umeenda sana. Mimi naweza zangu kazini.
Sawa, unaenda kazini, lakini ili jambo lilokuwa hapa ni la muhimu sana, maana bila ya huyo babu sisi wote tusingekuwepo.
Lakini dada, bosi wangu sasa hivi ni mkali sana. Alafu pia uchungu wa mwana ajuae mzazi na uchungu wa bosi ajuae mfanyakazi. Hivyo mimi naenda na nitarejea.
Sawa, nimekuelewa. Sasa kama hivyo, chukua simu, mpigie bosi wako, mwambie bosi, mimi nina kikao nyumbani cha dharura cha familia.
Ah, lakini dada, ngoja niende huko huko nikaongee naye.
Sawa, mimi mwenyewe hapa na hapa dakika 20 tu. Wakichelewa hicho kikao chao, kama unavyonijua, kadi iko ndani kwenye kidufu hiyo.
Nilikujua tu dada, wewe kwa vigoma wewe.
Sasa kidufu ngoma na yeye. Jambo la nani la kumtaja Mungu nasema ngoma. Ile sio ngoma, lile dufu. Na ndio maana mimi napenda. Nataka siku moja mdogo wangu unapoolewa, yaani ajaye mtu hapa.
Baba, ushanipotezea mudi. Mimi nakuolewa wapi na wapi?
Basi asije kaongezeka na dula. Basi nenda.
Sawa, usirudie.
Ila nakushauri na huo mwili wako kuolewa lazima, maana unakuja vibaya wewe. Hatari.
Hii njozi niliota imenishtua sana. Ee Mwenyezi Mungu, nakuomba unilinde kwa mbili mbili kwa mbili mbili, tunaenda moja kichwani. Acha nielekee kwenye chumba cha dua.
Kisa kidogo ndo jina langu, visomo na dua ndo kazi yangu. Sitaki chochote kwa waja wako, nikiamini utanilipa we Mola wangu. Kaburi, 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 kaburi,